Nimefungua biashara yangu, nauza biashara ya jiko, nauza kila kitu. Akatokea jirani yangu pale, ni rafiki yangu ambaye ni mtu tu ambaye tulimkodisha sehemu yale ya bosi wetu. Ile sehemu ambayo nilofungua mimi jiko, naye akasema na yeye anataka kufungua biashara, lakini anatengeneza juice point. Akasema atakuwa anatengeneza mishikaki ya nundu na nyama, mishikaki ya nundu na biriani. Lakini siku ya siku akaanza kupika ile biashara ninayopika mimi. Yaani tukaanza kupambana. Siku zilipozidi kwenda, mimi biashara yangu ikazidi kushuka. Ni siku tulienda mlimani, nikamwambia baba, sasa hivi napika hadi kilo 1 chakula na haiendi. Baba akaniambia utaongezea nini, biashara itapanda. Siku tunashuka kutoka mlimani, mimi biashara ndio ikazidi kuwa mbaya mpaka nikafunga, mpaka yule mwenzangu akaumwa miguu, akaanza kutumia mashambulizi. Lakini siku yetu tulikuja hapa kwa baba akamfanyia huduma. Siku alipomfanyia huduma yule mwenzangu akapona. Ikabidi tukaona vita pale vimezidi na yule mwenzangu, ikabidi tuachie ile sehemu tukarudisha kila kitu. Lakini sisi katika maombi yetu tukienda mlimani tulikuwa tunamuomba Mungu na yule dada tunamweka kwenye maombi. Unaona, akasema yeye anatumia nguvu za giza, mimi namtegemea Yesu. Kwa hiyo mimi nikarudisha vitu, nikaendelea na kazi yangu kama kawaida. Akaniomba vyombo vyangu vya majikoni, nikamwambia bado navihitaji, ipo siku yote nitafungua. Kusema kweli mimi nilikata tamaa, nikaa sina biashara, nategemea kazi tu. Lakini kumbe Mungu pale unapokata tamaa unasahau, yeye Mungu ndiye anakukumbusha yale maombi yako. Sasa mimi kuna siku nimekaa, akaniita akaniambia, Eleti njoo, na shida na wewe. Akasema naomba namba za bosi wako, nataka nirudishe hii fremu niangalie mkataba anadai shilingi ngapi na hivi vitu vya saluni vyote ninauza. Mimi nikabaki nikashangaa. Akaniambia na ile fremu yangu nyingine ya biashara niliyofungua huko Mipange nimefunga, na hapa nataka kufunga. Mimi nikashangaa, kwani kuna nini? Lakini nilisahau kama nilishamuombaga Mungu, nikalia nikiwa mlimani Morogoro, kwa Mungu naomba unitendee, kama ni haki yangu mimi nibaki na haki yangu. Sasa juzi nikaongea na mdogo wake akaniambia hata huko anapopanga alipangaga ghorofa zima, kila kitu anarudisha. Kwa ufupi yule dada amefilisika kwa kila kitu. Mpaka baba alilitaja hadi jina, akasema huyu atafilisika. Lakini yule dada baada ya kufilisika akawa anaenda juu anaongezeka. Mimi ndo ikabidi mimi ndo nikafilisika. Lakini cha ajabu Mungu anatenda. Mpaka juzi nikasema, hey, yaani huyu Mungu ana miujiza, Mungu ana maajabu. Yaani Mungu ndo anafanya hivi. Sasa juzi nikaongea na mdogo wake, akamwambia dada, kila anachokishika, kila hela anayoishika haifanyi kazi, haijulikani haifanyi kazi ni kitu gani. Na yule dada akaniambia mimi nataka kuondoka, nataka kuhama Itwangoma, naenda kuishi huko mbali, na mwizo naenda kuishi wapi? Jana kuna mwenzangu mfanyakazi mwenzangu akaniambia, hebu mfuatilie lile sofa lake la saluni, kweli anauza. Kweli nikaenda lile sofa nikaenda kalinunua kwa 50,000. Akaambia kweli anauza. Kwa hiyo hata biashara zake zote za majiko zile amefunga.
Pigie Yesu makofi.
Sasa mimi baada ya mdogo wake kunielezea, mimi nikaingia roho ya uchungu, kama mwenyewe uchungu yale maisha. Mtu alikuwa juu afu sasa hivi anashuka. Lakini nikakumbuka nikasema, mbona huyu mtu nilimwekaga kwenye maombi wakati tukiendaga Morogoro? Ina maana leo Mungu ndo ananionyesha miujiza. Ndio maana Mungu leo anatenda.
Yesu makofi.
Na hapa nimekuja na kidogo, baba, shukrani naomba upokee.
Amina wewe. Thanks.